Ndani ya Babati, mkoa wa Manyara. Tumekuja hapa kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo ambao Fountain Gate ndio wenyeji dhidi ya Simba Sports. Mnyama mwenye hasira kwenye nafasi ya kwanza pale hayupo kwa sasa, anapambana kurudi tena katika nafasi yake. Kituo kinachofuata ni Tanzanite Kwaraa. Sasa Tanzanite Kwaraa, kabla ya kupiga story na washikaji zangu hapa, Tanzanite Kwaraa ni jina la huu uwanja, ni uwanja mpya tu. Ili eneo hapo awali lilikuwa eneo la wazi, lakini kwa sasa umejengwa uwanja baada ya mbio za mwenge kufanyika hapa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akasema huu uwanja uboreshwe, na alitamani kuona timu ya ligi kuu ikija hapa, ikafanikiwa. Timu ya ligi kuu imekuja kwa maana Fountain Gate imetoka Dodoma na kuja kuweka makazi hapa, na leo hii ndo wapo uwanjani na timu ambayo imekuwa ikionyesha ushindani. Sasa Tanzanite Kwaraa maana yake ndani ya Manyara kuna sifa ya kipekee katika eneo la madini. Kuna wilaya ya Simanjiro ambayo ndani yake kuna migodi ya Mirerani. Migodi hii ndiyo pekee inazalisha madini ya Tanzanite, madini ambayo yanapatikana Tanzania peke yake dunia nzima. Kwa hiyo unaweza kuona kwa namna gani Manyara imekuwa na bahati, imekuwa ya kipekee. Eneo la pili ni Kwaraa. Kwaraa ni mlima ule mrefu unaoona kule nyuma, ule ndo Kwaraa. Kwa hiyo maana yake Tanzanite Kwaraa, tafsiri yake ni madini ya Tanzanite na ule mlima wa Kwaraa. Sasa leo mnyama amefika hapa kwa mara ya kwanza kwenye historia. Babati hawajawahi kuwa na timu katika ligi kuu, wamepata Fountain Gate, ndio imeshakuwa ya kwao tayari. Lakini mnyama amekuja kwa mara ya kwanza, vitu vingi vimekuwa tofauti. Hawa ni washikaji zangu ambao wenyewe wameshangazwa na vitu kadhaa baada ya mnyama kuja hapa. Mko vizuri? Sasa sogea karibu kidogo. Naomba mniambie utofauti gani mliouona tangu Fountain Gate kwa ligi kuu. Kuna timu kadhaa zimekuja hapa, lakini ujio wa Simba kuna kitu gani cha tofauti?
Kwanza kabisa idadi kubwa ya watu imekuwa kubwa sana na ya utofauti mkubwa sana.
Watu wameongezeka.
Watu leo ni wameongezeka wa kutosha kabisa, sio kama pale mechi za awali ambazo zishawahi kucheza kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma watu walikuwa ni wachache, huku kabisa hawaji, wanaishia kule tu basi, ila kwa sasa hivi ni watu wamejaa tu, uwanja mzima full house. Asante.
Okay. Tuambie umeona nini cha tofauti?
Yaani tofauti ni kubwa vibaya. Kwanza mji umechangamka vibaya sana. Tofauti na hizi mechi ndogo ndogo ambazo tulikuwa tukija kuangalia. Tofauti sana. Sasa hivi ukitembea hata mji kidogo umepambwa na rangi nyekundu ya Simba. Pamependezwa hasa.
Aha. Kuna mwananchi hapa?
Wananchi hawakosi. Huyu
Huyo hapa huyo. Wewe mwananchi? Imekuwaje, umewezaje kuvaa hivyo katika grupu la wanyama wakali wengi?
Kwanza nakuja mshangilia kwanza mtani wangu kwa sababu Simba ni mtani.
Simba ni?
Ni mtani wangu.
Ni mtani wako, umekuja kumpa support. Umekuja kumpa support mtani? Huyu mwananchi huyu.
Hapana. Hapana, hapana, hapana. Mimi kuja kushangilia timu yangu ya nyumbani Fountain Gate.
Fountain Gate.
Yeah.
Okay, vizuri. Sasa nikwambie tu ni kwamba hii Tanzania mimi nimetembea mikoa kadhaa ya kutosha tu, na nimeenda na Simba, nimeenda na Yanga. Mikoa hii zikija hizi timu mbili, atmosphere inabadilika kabisa, mkoa unabadilika kabisa kwa ujio wa hizo timu, inakuwa kama sikukuu. Na watu wameingia mapema, just imagine, tangu asubuhi watu wako uwanjani, lakini kinachosubiriwa ni dakika 90 tu za pale uwanjani. Mimi nitakuwa natangaza hii mechi.
Gharib Mzinga. Kilwa Finest.
Mtanifahamu? Nitatangaza kwa lugha ya Kiswahili na nitafungua namna mtakavyofungua mechi hii. Tutaanza kuonesha mazuri ya Manyara, hususan Babati. Kidogo tutaonesha mazuri ya Ya Babati, kwa maana tutaonesha mji kuanzia kule kwenye milima milima, maana Manyara imebarikiwa milima bwana. Milima ni neema hiyo. Kwa hiyo la watoto wazuri tutaongea baadaye. Hili la mji tutaonesha mji, afu tutakuja huko. Sasa itakavyokuwa, tutaanza na mji. Mtakaposema mtasema Saita Manyara. Ndio hivyo. Nataka leo sogea hivi. Mtakaposema Saita Manyara, Saita Babati, ardhi ya Manyara imebarikiwa kwa nyama zenu. Kuna watu bora na ligi kuu ya NBC imewafikia. NBC Premier League iko ndani ya Manyara, ardhi ya Wambulu, ardhi ya Wairaq, NBC Premier League. And here we go. Sasa hawa ni watu wa Manyara, watu wa Babati ambao wana mapenzi makubwa na kandanda, wana mapenzi makubwa na Kilwa Finest Gharib Mzinga. Tunasubiri dakika 90 za mchezo wa Fountain Gate dhidi ya Simba Sports Club. Tanzanite Kwaraa.
Hiyo moja ya mwisho na mimi nionekane mwanangu. Oya, sio mnapiga picha hapo amsubscribe baadaye. Waambie kabisa subscribe baadaye kwenye page ya Vijana twende tunaona kuja kupata wewe wako kukuja. Wewe kali, yameshaingia. Yes.
Mambo huyo hapa.
Geuza kamera, geuza kamera.
Eh, alibuzinga.
Hao wote naenda kwa sababu.